Niwaombe sana vijana, michezo ni burudani, lakini michezo ni sehemu moja ambayo inatukutanisha kwa namna moja. Niwaombe sana michezo iwe ni sehemu ya kuhamasishana juu ya umuhimu wa kuendeleza kulinda amani tulionayo. Bila ya amani hatuwezi saizi tusingekusanyika hapa tukapata burudani kama hii, lakini bila hata haya ambayo tunakwenda kuyafanya leo hii, 72% ya wananchi wa Kilosa tunategemea shughuli zetu za kiuchumi kupitia sekta ya kilimo. Leo vinatolewa vifaa vya kilimo ikiwa ni sehemu ya hamasa. Kwa jioni hii ya leo, najua mmekuja hapa kwa ajili ya burudani, sitaki kuwachosha sana, lakini niwaombe yanayoendelea huko tunayasikia. Sisi Kilosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wilaya yetu imeendelea kuwa salama na tunawahakikishia kwamba bado tuko katika hali ya usalama. Tuendeleze usalama huu tulionao ili usiingie doa kwa namna yoyote. Vijana tunajua kwamba mnaona mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini ya huko tuachie wenyewe. Sisi tusimame kwenye kulinda amani tulionayo, tusimame kwenye umoja wetu, tusimame kwenye mshikamano wetu, ili kusudi yale maendeleo ambayo tumekuwa tukihimizana tuweze kuyafikia. Lakini fursa hizi ambazo mmezipata leo, fursa za kuburudika, fursa za kwenda mnakotaka, uhuru mlio nao leo uendelee kuwa nao.
Leo hii tumekusanyika hapa Kilosa kwa dhumuni la kugawa zawadi kwa washirika wetu au wakulima ambao walipeleka mazao yao ghalani na wapo kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala. Sisi kama Mixx by Yas tunapenda kurudisha kwa jamii, na kurudisha kwetu kwa jamii ni kwa wakulima wote ambao walilipa kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala na malipo yao yakapitia kwenye Mixx by Yas. Tuna taratibu ya kurudisha kwao kwa kuwapa zawadi mbalimbali ambapo ni kama bahati nasibu ambao mtu anajishindia. Tumetoa zawadi za mbalimbali aina kama pikipiki, tumetoa baiskeli, tumetoa simu janja, tumetoa solar panel, lakini pia tumetoa bima za afya ambao watatibiwa kwenye hospitali zote za serikali bure kwa kipindi cha mwaka mzima. Sisi kama Mixx by Yas tunapenda kuwaasa wakulima wapeleke mazao yao ghalani, lakini pia wapokee mazao yao kupitia Mixx by Yas kwa sababu tumewasogezea huduma karibu za malipo. Tuna mawakala takriban 6,000 kwa upande wa Kilosa ambao wanaweza kuwahudumia wote kipindi cha kupokea pesa zao. Kwa hiyo hawana haja ya kwenda safari ndefu, kufunga safari ndefu kupokea pesa zao, wanaweza kupata pesa zao hapa hapa kwenye mitaa yao ambapo walipo.
Hasa leo mechi yetu lengo ni kutoa, tutatoa mpira sawa, tutatoa jezi. Hii sio kama hii ni kama mwanzo tu, na vile vile tutakuwepo hapa katika fainali kuisapoti hii ligi inayoendelea. Lakini kama haitoshi, lengo hasa tunataka Kilosa, hatuishii kwa wakulima, tunakuja mpaka kwa wanamichezo. Na sisi kama slogani yetu tunasema anzia ulipo, si mnajua jamani, anzia ulipo, anzia ulipo. Na sisi Kilosa hapa tunaanza, na sisi tunahakikisha timu zetu za mitaani zinakuwa na mipira, zinakuwa na jezi, tunasapotiana. Tunataka tuwe na timu ya mkoa hapa, timu ya wilaya hapa. Kilosa ni kitovu cha michezo. Zamani nilikuwa nasikia kulikuwa na mchezaji anaitwa Ziko wa Kilosa, lakini sasa hivi hatutoi tena akina Ziko wa Kilosa. Tunataka sasa hivi tuuishe vipaji vya michezo, na ndio maana tunasema tuanzie ulipo, anzia ulipo. Kwa hiyo leo ni mchezo wa hisani tu, tucheze kama kiujamaa tu, hatuna nia ya kusema tunavunjana. Tunajua hizi timu zina upinzani sana, hatuvunjani leo, ila tunataka tuwaonyeshe Kilosa vipaji vipo.
Pia zawadi hii zawadi nimepokea kwa furaha sana kutokana na kutumia mtandao wa Yas. Kwa hiyo ninawashukuru sana Yas kwa kutupatia chombo hiki usafiri kutokana na stakabadhi ghalani. Basi nashukuru nitapata kwenda shamba kirahisi na kurudi kirahisi. Nashukuru sana Yas na wote nawaambia watumie mtandao wa Yas. Najisikia vizuri sana katika shughuli zangu na nitafanya niwe mkulima zaidi na zaidi, kwa sababu hawa watu wa mtandao pia wanatukumbuka hawa Yas. Na ninatumia miamala yangu yote kwa wao na ninapata kwa ufasaha bila ubabaishaji wowote. Nashukuru sana Yas, asante sana.